All in all, tunaye mtu wa kuitwa MJEDA.
Basikhohlwe ngenkinga
Je, Baba Levo njoo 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 njoo. Unavyoniita kama unataka kunituma.
sekukubalisela.
Unajua unaniita kama unataka kunituma. Naitwa kama nataka. Sasa sikia jamani, hii show inaruka live au sio?
Yeah.
Naombeni comedy nalipa, nimejisahau. Naombeni sawa, kwa uongo tu au sio? Yaani nikiitwa pige kelele, yani mshangilie. Unajua dada, kama unarusha wigi, rusha wigi. Sema nielewa, mwambie bwana wako kwanza leo mimi na wewe basi hatuendi kulala wote. Yaani shangilia yani, au sio jamani? Kwa uongo niko chini ya miguu yenu, au sio? Kwa uongo. Niite tena.
Yaani hichi kijamaa hapa. Okay. Kwa uongo. Tafanyaje? Kwa uongo wa kuitwa MJEDA.
Basikhohlwe ngenkinga
Hey! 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 Yeje!
sekukubalisela.
Yeje! Yeje! Yeje!
Basikhuphula imizwa,
Yeje! Nikulipe na uniendeshe.
sukumisa umzimba, basikhohlwe ngenkinga.
DJ, shika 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 shika. Shika DJ. Oya, mko poa? Kama kawa. Jamani, kuna Watanzania, Watanzania na kuna Watanzania wa Mbagala. Ujue ukienda Mbagala unaweza ukaona Mbagala ni kama kakitu simple tu, wapo wapo tu Watanzania, au sio? Lakini ukitaka kujua kwamba Mbagala ni kama jeshi la ardhini, panda magari yao. Unajua hata kama ukituma wanajeshi wakapanda magari ya Mbagala wanaweza wakapakatwa wasipate siti. Afande, kumbe wewe. Mimi nilikuwa najuaga kwamba dharau zipo kwa watu, au sio? Kumbe mpaka simu. Ukiwa na smart na kiswaswadu, kiswaswadu kinadharaulika. Sio kwamba kinadharaulika na watu, kinadharaulika mpaka na mitandao. Ambao mshawahi kutumia kiswaswadu nadhani mnajua, au sio? Ukitumia kiswaswadu ofa ni kibao. Yaani ofa ni nyingi. Yaani unaweza ukanunua vocha yako ya 500 ukajiunga dakika 50 masaa 24 wakakuchapa GB 3 wiki. Wanajua tutazichukua tu, huyu mbwa hana pa kuzipeleka. Wanakutumia meseji tu, piga nyota 149 bonyeza 1 unajishindia MB 500 siku 3. Ukichukua smart ukapiga wanakuambia hii huduma haipo. Matumizi ya simu kikawaida, mwanamke akikosea namba ukweli kweli huwa inaendaga kwa mwanaume, au sio? Na mwanaume akikosea namba huwa inaendaga kwa mwanamke. Hii sio yani kiuhalisia. Sasa mimi siku hiyo nina dakika nyingi, nikaamua sasa mimi ngoja nijikoseshe nipate peace. Nimepiga kapokea mwanaume. Sasa kumwambia nimekosea mwanaume mwenzangu ni ngumu. Akasema huyu mimi namuungia jina. Tukatane mbele ya safari. Hello, Yusufu vipi? Nikajibu poa, ni aje? Kumbe ni Yusufu. Nikaliungia zama siku, likasema nzuri. Mke wako alizaa? Ndio. Akasema wewe ananipanga, ananileta kati huyu. Nikamuuliza kwa unajua unaongea na nani? Nikasema sijajua bado. Akaniambia wewe unaongea na Mose. Nikaniambia mdogo wetu. Likanipokelea juu kwa juu. Siku zote jamani, kwenye haya mazingira ya simu, mwanamke mbaya ndo ana sauti nzuri kwenye simu. Mshawahi ku experience hiki kitu? Mwanamke mbaya ndo ana sauti nzuri kwenye. Samanini wanawake wabaya jamani. Samanini sana, ila mna sauti nzuri kwenye simu. Mimi nilipewa namba na mwanangu Gonza. Nikaambia ishi naye huyo, piga piga, ujue piga piga yani usiweke makazi. Nimepiga. Hello. Hello, mambo vipi? Anaitwa Simon. Niambie. Sikutaka kupinda pinda, kaambia ujue nimekuelewa. Kaniambia sema haki ya Mungu. Manake haamini. Nikaambia ndio. Akasema umenipendea nini? Sauti yenyewe inajieleza. Akacheka akasema he, usiojua sana usiku wa giza. Nikasema sawa. Sasa maelekezo ambayo tulikuwa tunaelekezana, Nikawa namwambia nataka nikutumie nauli tuonane. Akasema usije ukajuta. Natumia nauli yangu. Ndio maelekezo pale akawa anajichenga. Kikawaida ukijenga nyumba, sawa, zingatia kuweka choo cha nje na cha ndani, au sio? Siku hizi watu wanajenga kisasa, wanajenga choo wanaweka ndani tu. Sasa hii ni mbaya akija mgeni. Akija mgeni akiomba choo kamwelekeze ingia chumba cha kwanza kuna choo, akikuuliza kwani hauna cha nje, muelewe. Sio kwamba hataki kutumia choo cha ndani, ila analinda heshima yake. Kwa sababu kuna watu matumbo yao ni kama kiwanda cha madawa. Yaani akisema aachie kitu hata kama upo kilomita 5, unasema kweli kuna kitu kule. So unyonge kabisa. Mimi naiomba serikali ipige vita utumiaji wa madawa ya kulevya kwa sababu inapunguza nguvu kazi ya vijana wa taifa. Ujue vijana wanaotumia madawa ya kulevya, yani vitu wanachukulia ni simple. Yaani ujue ukitumia madawa ya kulevya yani unakuwa unaona yani kuna vitu yani kama yani safi tu, yani oya oya, yani unyama, yani unajua. Sasa nilienda msiba mmoja, alikuwa amekufa teja. Sasa wakasema mateja kafa kikamanda, wanamzika kikamanda. Wanatembea na magoti mpaka makaburini. Oya mwanetu tunamzika kikamanda wanangu, au sio bwana? Huyu azikwi kinyonge ujue. Huyu tunamzika na magoti. Yaani usawa makaburi kutoka hapa hadi makumbusho. Wanasema tunatembea na magoti. Wakaanza kutembea na magoti. Tembea na magoti, tembea na magoti, ngoma nyama ngumu. Kama vipi tuamke wanangu, au sio? Wamechoka. Hata mwanamke ukiwa na date na nanili. Sawa. Hata mwanamke ukiwa na date na teja, kuwa makini. Yaani uwe wa mwisho kulala, wa kwanza kuamka. Kwa sababu unaweza ukaamka ukakuta pochi yako hamna. Unamfuata, baby, pochi yangu siioni. Aya, kumbe ile ilikuwa yako. Ujue mimi niliokota ujue. Sasa simu zangu ziko wapi? Da. Sitakuwa nimeziuza. Mateja ni watu wa ajabu. Kuna siku moja nilikuwa naumwa, nikaenda hospitali. Sasa nikakuta mateja na wenyewe wameenda kuchangia damu. Tumeitikia wito ujue. Ujue kitu kinatuma, ujue kimetuchoma, ujue. Yaani mtu asife, yani si unajua. Yaani watu yaani mateja wameenda kuchangia damu. Daktari akawa anawakwepa. Anaambia jamani, hili swala tufanye kesho. Tufanye kesho nini babu? Leo leo. Si kesho na mambo mengine. Thank you. That was my time.
Ah.